Drying tears.
Haya, kwa hiyo kama unavyotazama leo tuko mitaani tena. Kwa hiyo tunapita mitaani huku, kwa wewe ambao unatufuatilia kwenye chaneli yetu ya YouTube. Kwa hiyo tunapita mitaani watumishi kwa ajili ya kufanya maombi. Kwa hiyo wewe ambaye unasema unateseka, kama unavyoona watumishi wako kwenye nyumba za watu huko, tunaombea watu kama unavyotazama huko. Kwa hiyo na wewe ndio maana tunakukaribisha siku ya kesho Jumapili uje ukutane na nguvu ya Mungu katika maisha yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi, na kule kama ulivyofuatilia hapo Ukonga tunatazamana na uwanja wa shule ya msingi Mzambaroni. Watu wanaombewa, watu ni wengi wanaombewa, watumishi kama unavyotuona hapa, ndipo tuko mitaani huku kwa ajili ya kufanya maombezi.
Bwana Yesu, tunaomba sasa hivi kwa ajili ya watoto, nikikuomba Bwana uachilie nguvu zako, uweza wako katika maisha yao. Mungu wangu, ondoa
roho zote za giza Baba, uchawi, ndoto mbaya, mapepo, magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, toka shetani. Bwana Yesu, tunakuomba wabariki, wapatie afya njema, bariki familia yao, na pia Mungu wangu tunakuomba uweze kuyabariki na haya maji yatakase. Baba, weka upako wako, watakavyokunywa wabarikiwe familia nzima, kwa jina la Yesu, amina. Haya, kunyweni maji hayo, oga hapo, tumia kwa imani, imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kesho Jumapili saa 4 kamili asubuhi, kanisa la Efeso, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA pale. Haya, Mungu abariki. Haya, kwa hiyo tunakukaribisha wewe ambao unasema umechoka kuteseka, unasema umechoka kuhangaika. Kwa hiyo sisi tunapita mitaani kwa ajili ya kuambia watu kwamba lipo suluhisho. Kwa hiyo kama unavyotazama kwenye kipeperushi hapa, kama unavyotazama na wewe ukiangalia maisha yako, ni tatizo gani ambalo linakusumbua? Ulevi, madeni, magonjwa, ugumba, usaliti, kufeli, umaskini, uchawi, laana zinakusumbua, kukosa amani. Kwa hiyo ni tatizo gani ambalo linakusumbua? Kwa hiyo kesho Jumapili saa 4 asubuhi
ambapo tutaenda kuwa na maombi na maombezi ya mtu mmoja mmoja. Tutaenda kuomba kwa ajili yako na pia tutaenda kuwa na maombi ya familia, na hakika Mungu ataenda kukubariki. Bwana Yesu, tunaomba sasa hivi kwa ajili ya huyu mama, nikikusihi Bwana ubariki eneo lake la biashara, ubariki kazi ya mikono yake, uondoe giza, uondoe nuksi, uondoe kila aina ya roho za mazindiko ambazo zimefanywa kwenye hili eneo, ili wateja wasimuone, ili wateja wasije kununua, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki.
Kwa hiyo kesho Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 5:30 ibada itakuwa imeshaisha. Kwa hiyo kama nilivyokuonyesha hapo awali hapo, kipi ambacho kinakutesa?
Haya, kama unavyotusikia, Kana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Weka dini pembeni, tuko mtaani kwako kuleta hii huduma ya maombi na maombezi. Leta maji kwenye jagi, leta maji kwenye kikombe kwa ajili ya hawa watu. Mungu wangu, tukikusii Bwana, uachilie nguvu zako, uachilie uweza wako katika maisha yao. Mungu wangu, tunakemea ndoto mbaya, tunakemea magonjwa, tunakemea roho za hofu, tunakemea vifungo, roho za uchawi, mapepo yote machafu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe shetani na kazi zako zote na vifungo vyako vyote, pokea moto, achilia maisha yao, achilia afya zao, achilia familia. Tunakukemea katika jina la Yesu, toka, achia maisha yao. Mungu wangu, tunawabariki, tunatangaza baraka, tunatangaza ushindi Bwana katika maisha yao. Vile vile tunayabariki Mungu wangu na ya maji, tunaomba uweke upako wako Bwana Yesu, uweke nguvu zako kwenye maji watakavyoenda kuyatumia, wakakutane na miujiza yako Mungu wangu, katika jina la Yesu, amina. Haya, wewe unayesema unateseka, watumishi wa Mungu tuko mtaani kwako hapa kuleta huduma ya maombi na maombezi kwako unayesema unateseka na unataka msaada. Leta maji kwenye jagi, leta maji kwenye kikombe.
Haya, tuko maeneo mengine tena, mtaa mwingine. Kwa Kwa hiyo tuko maombi ya mtaa kwa mtaa, kama unavyoona watu ni wengi wanaombewa, ndio maana tunakukaribisha. Hawa tunawakaribisha kesho, na wewe tunakukaribisha pia ufike kesho.
Baba, katika jina lako Bwana Yesu Kristo, kama vile ambavyo watu wako wameamini na kukubali haya maombi na kuguswa msalaba, ulisema msalabani yote yamekwisha. Ndio maana kuomba ingia ndani ya maisha yao na uondoe roho zote za magonjwa, roho zote za laana, roho zote za nuksi, roho zote za bahati mbaya, ugomvi kwenye familia, ugomvi kwenye ndoa zao, matatizo kwenye biashara zao, kwenye kazi ya mikono yao, katika jina la Yesu Kristo, we shetani, mapepo, laana, uovu, roho za kutupishiwa, katika jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha yao. Mungu wangu, tunawabariki wote na kuwaweka wote mikononi mwako. Tukiwa Bwana Yesu, waguse na uwape amani, uwape baraka juu ya maisha yao, rejesha amani, upendo kwenye ndoa zao, familia zao, bariki kazi ya mikono yao, kuza biashara zao. Asiyekuwa na biashara, fungua mlango, aweze kupata mtaji wa kuwa na biashara yake. Anayetafuta kazi, fungua mlango apate kazi. Mungu wangu, tunawabariki wote, wale wagonjwa wape uponyaji, wale ambao wana amani, gusa mioyo yao, rejesha amani ndani ya maisha yao. Tunabariki na watoto, ni kwamba wakuze chini ya uangalizi wako, wape afya, hekima, waweze kuwa baraka kwa wazazi wao. Tunabariki na maji ambao wameyaleta, weka utakaso, nguvu kwenye haya maji, watakapokunywa, watakapoogea, tenda miujiza juu ya maisha yao. Na tunayatakasa maji kwa imani. Haya maji ni nguvu yako, ni damu yako. Bariki maisha yao katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama unaamini sema amina. Amina. Mungu awabariki.
Haya, kesho tuzungumze nao kesho saa 4 asubuhi watumishi.
Na kuna dada anatuambia kesho.
Haya, tuzungumze nao hapo. Mama Fred tuongee nao.
Walochelewa lete tu maji haya.
Haya, kwa hiyo umeona hapo watu wameombewa.
Haya, tulochelewa njoo.
Kwa hiyo ndio maana tunakwambia na wewe kesho saa 4 kamili asubuhi. Haya, kesho saa 4 kamili asubuhi ndio itakuwa siku yetu hiyo kubwa kabisa.
Alechelewa
Kwa hiyo ndio itakuwa siku yetu kubwa kabisa. Kwa hiyo unaona tuko mitaani huku watu wanafanyiwa maombezi. Kwa hiyo na wewe watu ni wengi mno. Kwa hiyo kesho fika mapema na itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ibada inaanza saa 4, saa 5:30 ibada imekuwa imeisha. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko.
Baba, lako Bwana Yesu Kristo, Mungu wangu namwombea huyu dada pamoja na mwanaye. Nikikuomba Bwana Yesu, ingia ndani ya hii familia, ingia ndani ya maisha kila mmoja wao, ondoa magonjwa, ondoa maradhi, ondoa kila aina ya udhaifu unaotesa maisha yao. Sasa
Haya, kwa hiyo sisi hatuna la ziada, ni kukukaribisha tu siku ya kesho Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Tunapita mitaani huku kama unavyoona, mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara, tunafanya maombi. Kwa hiyo wewe unayetutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube, kwa hiyo tunakukaribisha hiyo kesho Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Lakini kesho Jumapili, wewe unataka kuzungumza na sisi, unataka tuombee biashara yako, kazi yako, familia, leta. Na pia tulikuwa tunawaagiza watu waje na nguo za familia tuzibariki. Kwa hiyo wewe unayetutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube, karibu sana, tukutane kesho.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.